Yes, hii ni Mangalatv. Karibu kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ni mengi kweli kweli. Tayari dirisha la usajili likiwa liko wazi. Tunaona watu kadhaa wakipendekeza majina ya wachezaji ambao wanataka wasajiliwe, lakini sisi moja kwa moja tumelinasa daftari la Young African na kulipekuapekua tukipitia baadhi ya majina ya wachezaji wanaotakiwa kuondoka. Ni wachezaji wengi kweli kweli, na kusihi tu endelea kufuatilia YouTube channel yako kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Unakuwa umetisha kabisa. Moja kwa moja unakuwa unapata taarifa zetu mbalimbali pindi tu tunapoziweka chap, unakuwa unazipata. Moja ya jina ambalo linatakiwa liondoke katika klabu ya Young African kwa msimu huu ni golikipa nambari 1. Hapa namzungumzia Mali Fitness Djigui Diarra. Tayari Diarra ameipa mikono ya kwaheri Young African kwa kile kina Yes, Mamelodi Sundowns wakiwa wameweka pesa nyingi kwelikweli kuhakikisha wananasa saini ya Djigui Diarra, golikipa huyo ambaye alionyesha ukubwa katika michuano ya kimataifa, michuano mikubwa kweli kweli, yeye akiwa kama golikipa nambari 1 wa klabu ya Mali. Hapa na kwenda moja kwa moja kwa Young African, mtu mwingine ambaye ataondoka katika timu hiyo Stephane Aziz Ki naye anahaga ama kutoa mkono kwa heri kwa kwenda kutafuta changamoto mpya, bila kumsahau Pacome naye anaaga anakwenda kutafuta changamoto mpya. Wachezaji wengi wakiwa wametoa mikono ya kwaheri kwa kile kinachopelekea kwenda kuangalia namna ambavyo wanaweza kwenda kuendeleza maisha yao ya soka nje ya timu ya Yanga. Kila mtu akizungumza lake, Yanga itakuwa wapi? Yanga inakuwaje wanatoa wachezaji wengi? Ukweli utabaki pale pale, Yanga ni timu kubwa, timu ambayo itazidi kufanya mambo makubwa. Hakuna changamoto yoyote itakayokumba ama tatizo lolote litakalojitokeza. Ukubwa wa Yanga utabakia kuwepo pale pale. Mimi niseme tu usajili ndio kwanza umeanza. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa kabisa ya Mangalatv, kwa maana kila siku tutakuwa tunakupa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya nchi. Mimi niseme asante kwa wote mnaendelea kutufuatilia. Pasi shaka mambo yako barabara kabisa.